Usisahau mahali hata rent ilikuwa ni ngumu kulipa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hata kupata chakula ya kukula. Ninakumbuka wakati mmoja tulikuwa hapa Maringo na baba yetu, saa nyingine tunakosa cha kukula, lakini leo tunaweza kula na tuache. Praise the Lord. Sio kwamba nimekuwa mjanja, hapana, ni Yesu ametusaidia. Huyu Mungu ni mzuri jamani, haleluya. Leo ametuokota, ametufanya watu, tulikuwa nobodies. Praise the Lord. Usisahau mahali umetoka. Jambo la maana mwanadamu hufanya, mtu anaonaga ni ujanja wangu, ni akili yangu, ni certificate yangu. Sio certificate yako, ni Yesu. Kuna watu wana certificate hawajafika mahali umefika. Bwana asifiwe. Mungu asipofikisha mtu mahali, mtu hana mahali pa kufika. Si ni kweli dada? Wewe uko majuu. Si ni Mungu amekusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamesoma kuliko na hawako huku. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. This life is not about papers. This life is about the favor of God. Favor can take you to a place paper cannot take you. Praise the Lord. Favor will give you things that paper cannot give you. They are very much educated people, more educated than you. But where you are is not where they are. Praise the Lord. What is the difference? God. Praise the Lord. Kama una makaratasi ni sawa, God will use your papers to lift you. Lakini hata kama huna, God will still lift you with or without papers. Praise the Lord. Kuna kitu inaitwa destiny. What God created for you, it shall come to pass. Whether you went to school or you didn't go to school. If you walk with God well, God will take you where He wanted you to be. Praise the Lord. Wakati vijana walikuwa wanachaguliwa, Samuel akatumwa akaambiwa aenda kwa nyumba ya Jesse. Kule niko na mfalme nimeweka. Samuel akaangalia naye firstborn akasema ndio huyu mfalme. Mungu akamwambia mimi siangalie venye watu wanaangalia. Wanadamu wanaangalia nje, mimi naangalia moyo. Praise the Lord. Mungu akahakikisha wakafanya sherehe yote ya vijana wengine saba. Mungu akasema, Samuel akasema Mungu hajachagua hapa. Akauliza na una mwingine? Akasema niko na kijana mwingine yule ako pale anachunga ng'ombe. Mungu akasema basi ndio huyu. Samuel akasema tutakaa chini mpaka afike. You know, when God picks you, even when men reject you, it will still come to pass. He doesn't need anybody's opinion to make you what he wants you to be. Praise the Lord. Na wakaita Daudi. Ah, Mungu akamwambia ndio huyo, paka mafuta, akaweka mafuta. Praise the Lord. The nobody, the least in the family. Some of us tulikuwa ndio black sheep wa family. Bwana asifiwe. Si unajua kila family inakuwa na black sheep. Yule ambaye ndiye anadharauliwa. Kazi ovyo ovyo yeye anatumwa. Yaani kazi haina maana yeye anatumwa. Lakini nataka nikwambie Mungu hata akichagua mtu kama huyo, he won't have to ask anybody. Atainua huyo mtu ndiye atakuwa family, ndiye atakuwa Joseph wa family. Praise the Lord. Unajua Joseph wa family, somebody that God blesses to help other people in the family. I say you are the Joseph of your family. You shall be the Joseph of your family. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana, kuna mtu mmoja iwe msichana au kijana, Mungu huchagua. Huyu ndiye atakuwa baraka kwa hii jamii. Praise the Lord. May you be the Joseph of your family. Wacha yeye ndiye Joseph wa jamii yenu. Wewe ndio utasaidia ndugu zako. Haleluya. Kuna mtu Mungu huchagua na akichagua hata mkimkataa ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee kusoma Psalms 103. Anasema, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Praise the Lord. One thing I love about God is benefits. He's a God of benefits. Ni Mungu wa faida. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako huyu ni Mungu wa faida. Bwana asifiwe. Alafu anasema faida ya kwanza, akaanza kulist the benefits of God. The first benefit of God akasema who forgives all your sins. Bwana asifiwe. Muujiza mkubwa kwa maisha ni kusamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema maneno mengi, akakutana na mtu mgonjwa akamwambia twika godoro lako uende zako. Lakini kuna mtu alikutana akasema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. That is the biggest miracle. Praise the Lord. That between me and God there is peace. I want to ask you today, is it okay between you and God? Is there anything standing between you and God? There is a solution. It's called repentance. Praise the Lord. Akasema Mungu, nisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaposimama hapa nataka kuambia kwamba dhambi zangu zimesamehewa. Between me and God it is okay. Praise the Lord. Because I repented of my sins and I received Jesus as my personal Lord and Savior. Praise the Lord. Praise the Lord. Akasema who forgives all your sins and heals all your diseases. Bwana asifiwe. Anasema Anakusamehe dhambi zako zote na anaponya magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi sitaki kujua uko na ugonjwa gani, Yesu atakuponya yote. Sitaki kujua jina ya magonjwa, Yesu atakuponya yote. Asiogopagi magonjwa, ninajua Mungu wangu anaponyaga yote juu ya yote. Haleluya. Anasema is the one that heals all your diseases. Praise the Lord. Leo nataka kutangaza uponyaji kwa mgonjwa hapa. Nataka kusema uponyaji kwa mgonjwa hapa. Mimi sitaki kujua jina ya magonjwa yako, labda walikupatia ile herufi HIV, hata walikupatia hiyo, hiyo ni mswaki kwa Yesu. Hiyo ni ndogo sana kwa Yesu. Haleluya. Wakati wa corona, wakati corona ilikuwa inaendelea,